Ni Don TV, sehemu na kufanya uhabarike, lakini pia kufahamu trending zote. Kusubscribe ni muhimu kwa sababu utakuwa wa kwanza ama miongoni mwa wale watu wa mwanzo kabisa kufahamu ama kuwa updated kwa kile ambacho kinakuwa uploaded kwenye YouTube channel yetu.
Bana, mambo vipi na inakuwaje? Langu jina mimi naitwa Juma Kasanda Mali ya Mungu. Hii ni Don TV mjengoni hapa, niko na mgeni kaka, karibu.
Asante sana.
Ningependa uanze wa kujitambulisha, wewe ni nani kwa wale wasiokufahamu.
Vizuri sana. Kwanza nashukuru sana kwa mwaliko mkubwa sana wa Don TV kwa kunialika kuja hapa.
Ndio,
Ni jambo la kumshukuru sana bosi wa hii kampuni tuseme.
kweli kabisa.
Kwa jina naitwa Rio DiCaprio XL.
Rio DiCaprio XL.
XL.
Kwa nini XL?
Lonyondo. Ile XL ni jina ambalo nimepewa na mtu.
Tuona mtu ilikuwaje mpaka kupewa jina?
Yes. Sijui ni kwa nini amenipa hilo. Kusema kwamba unajua maana XL tuseme ni kitu kikubwa yani.
Najua nini.
XL ni kitu kikubwa. Kwa hiyo wakati nimeanza kufanya mambo yangu ya kimziki, kuna mtu akaniambia, I see, nikikuangalia jinsi unavyofanya vitu vyako, ngoja nikupe jina. Kama unipe jina. Basi mimi naitwa jina Rio DiCaprio. Akasema hapana, nitakuongezea lingine, utakuwa unaitwa Rio DiCaprio XL. Maana XL ni kitu kikubwa, yani mtu mkubwa anafanya vitu vikubwa. Basi nikakubali kuchukua lile jina mpaka leo ndio watu wakazoea kuniita Rio DiCaprio XL.
Alikuwa ni nani huyo?
Siwezi nikamsema, but ni mtu ambaye ananisupport, ananiunga mkono sana kwa kazi ambayo mimi nafanya. Naishi hapa Marekani, but anaishi Tanzania, Dar es Salaam.
Basi poa, kabla sijaenda kwenye maswali ya muziki wako, ningependa kwanza nifahamu historia yako,
Ndio. Vizuri sana.
ulikotokea mpaka sasa hivi, ulisomea wapi, ulikuwa unajishughulisha na nini
Okay, vizuri sana. Mimi nimetokea Tanzania.
Tanzania?
Kempo, Nyarugusu Kempo. Sijui kama unaifahamu ukiambiwa Tanzania kambi ambayo inaitwa Nyarugusu Kempo.
Nyarugusu.
Pale ndipo ambapo mimi nimetokea. But nimezaliwa Kongo, kutokana na matatizo mbili tatu ya kivita vita nini tukakimbilia Tanzania. Watu wengi wanajua tumekimbilia Tanzania. Kwa hiyo ikakuwa nimekimbilia Tanzania, nikakuwa niko kwenye kempo ya kambi ya wakimbizi ya Tanzania.
Nyarugusu.
Nyarugusu, kama unajua vizuri hapa. Pale ndio ambapo nimetoka mpaka kufika huko Marekani hapa.
Nyarugusu uliingia mwaka gani?
Kutoka wapi? Kutoka Marekani kambini huko.
Kutoka Kongo, umeniambia kuwa kutoka Kongo kaingia Tanzania Nyarugusu.
Yes.
Umetoka Kongo mwaka gani?
Sasa ilikuwa ni kitambo sana, siwezi nikakumbuka. Ilikuwa ni kitambo sana. Vita ya kwanza kama unaweza kukumbuka, sijui ilikuwa mwane gani ile, I forgot. But ilikuwa ni ile vita ya kwanza kwanza ile.
Umeishi Nyarugusu kwa muda gani?
Nyarugusu nimeishi miaka mingi sana. Baya, nimeishi Nyarugusu miaka mingi sana, but nilikuwa naenda Kongo tu kutembea. Naenda Kongo kutembea narudi Kempo.
Wazazi walikuwa Kongo, walikuwa Nyarugusu?
Wazazi wetu walikuwa nani Kempo Nyarugusu pale.
Sasa Kongo ulikwenda kama kwa nani?
Kongo tuna familia nyingine, nina wakubwa zangu na sister zangu wapo kule. Kempo, lakini kwa baba na mama na wadogo zangu na wakubwa zangu wengine.
Umesoma?
Of course mimi nienda shule. Nimeenda shule pale pale Kempo ya Nyarugusu pale Kempo, lakini nimesoma ilikuwa ni Institut de l'Amitié.
Nyama gani zaidi sana ambao umesomea kutengeneza?
Aseme nimesomea nguruwe, ng'ombe, hivyo ni vitu ambavyo tunaanza kuvisomea. Lakini sikukamata long, lakini nianza kuvisomea. Ushaona? Lakini kumjua ng'ombe, kumjua nguruwe, minyama minyama tu.
Umeingia Marekani mwaka gani hapo?
Marekani nimeingia mu 2013, yani mu 2013 ndio nimefika hapa Marekani.
Una muda sana hapo.
Na muda hapa kidogo Marekani ya.
Baada ya kufika Marekani, kitu gani ambacho ulianza kujishughulisha nacho hapo?
Of course nimeingia Marekani na unajua unaingia ugenini kwenye nchi ya watu, unapaswa kuwa mstaarabu, mpole.
Maisha yalikuwaje hapa vile umeingia hapa?
Kidogo mwanzoni maisha yalikuwa magumu. Kila mtu akitoka kempo, ukiingia kwenye nchi ya watu ya ugenini, lazima kwanza uwe mstaarabu. Yaani utakuta kama vile maisha yanakuchanganya kidogo hivi. Kwa hiyo mwanzoni inaanza kuwa vigumu vigumu nini, si unajua ile bado mgeni kwenye nchi ya watu, haujazoea mazingira vipi, hata kuongea na watu hiyo lugha ilikuwa bado Kidogo kidogo nini. So kwa hiyo wakuta maisha ikaendelea kuwa hivyo mpaka tukazoea Marekani, mpaka leo tunaizoea Marekani.
Nazingua. Ulifikia state gani kipindi ulifika Marekani?
Oh, nilifikia Texas Dallas, ndio mimi nilifikia pale.
Kwa hiyo sasa hivi unaishi Dallas au sasa hivi unaishi wapi?
Hapana, nimefikia pale lakini hapa kuniingilia vizuri, sijui ni nini. Kwa hiyo nikaamua ni move kidogo, nitafute sehemu nyingine ambapo panaweza kanisaidia mimi kipato, mapato yangu au gisi namna gani ya kuishi Marekani. Kwa hiyo nikatoka nikama state nyingine. Hivi niko hapa Iowa Des Moines.
Kwa sasa hivi unapatikana Iowa.
Ukinitafuta kabisa, ukitaka kumtafuta Rio DiCaprio XL, unitafute Iowa.
Una mke?
Of course na mke.
Una muda gani wewe na mke wako mpaka sasa hivi?
Ah, ise ni kitambo. Unajua tumevumiliana sana. Tuna siku tu tuseme tuna siku katika ndoa yetu yani.
Sasa story ambazo ziko mtaani kwa watu wanakufahamu kwa haraka haraka, wanakuzungumzia kuwa Rio ni mtu ambaye penda mademu sana.
Nzuri sana. Mambo mengi sana.
Sasa sijui unalizungumziaje hilo swala.
Sasa unajua kila kijana wakati bado upo kijana utaongelewa mambo mengi sana. Watu watakuongelea vibaya, kuna ambao watakuongelea vizuri. Sio kila mtu anaweza akakupenda wewe. Kuna baadhi ya watu watakupenda na kuna baadhi ya watu wengine watakuchukia. Of course, mitaani umesikia Rio ni mtu mishauko sana. Rio ni mtu ambaye anapenda mademu sana, lakini sivyo ndivyo. Labda ngambo upande mwingine wanakosea kuongea.
Ningependa kujua mpaka sasa hivi Rio, Iowa, Dimo unajihusisha na nini?
Des Moines, Iowa, mimi ni mfanya kazi, nafanya kazi pamoja na mambo mengine ya muziki. Mimi ni mfanya kazi, nafanya kazi na mambo mengine ya muziki nafanya. Hivi ndio vitu ambavyo mimi najishughulisha navyo yani.
Kwa hiyo tuseme Rio ni mwanamuziki.
Rio ni mwanamuziki.
Na umeanza muziki lini?
Kitambo sana. Nimeanza muziki kitambo sana kuanzia Kempo yani.
Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi?
Unajua sijakuwa na ngoma nyingi, but na ngoma moja nimefanya na Piti Mauzo na iko kwenye YouTube, bado ni audio lakini video yake inakaribia kutoka. Na Kempo nilikuwa niko kwenye mabendi fulani, eh? Unajua Kempo kulikuwa bendi nyingi sana. JVSM, Maranatha, Pegame, Nouvelle Alliance.
Kwa hiyo mambo masuala ya muziki umeanzia Afrika, hujaanzia. Bana kaka Rio, umeniambia una ngoma moja na hiyo ngoma yako ipo kwenye YouTube.
Yes.
Hongera kwanza kwa ngoma yako.
Asante sana.
Ngoma yako inaitwaje?
Mapenzi kitu gani?
Kwa nini uliamua kuipa hilo jina la mapenzi kitu gani wakati majina ni mengi sana?
Asante sana. Unajua kwa nini nimelipa hiyo jina kusema kwamba mapenzi kitu gani? Ukifuatilia sana kwenye muziki wangu inajiongelesha sana kuhusu mapenzi yani.
Ndio. Mapenzi. Yaani ngoma mwanzo mwisho unaongelea mapenzi.
Yaani ngoma mwanzo mpaka mwisho yenyewe inaongelea ni mapenzi tu. That's why nikasema hapana, hii ngoma acha nilipe jina la mapenzi kitu gani.
Ni video au ni audio?
Bado audio
Audio amefanya nani?
ni mimi peke yangu.
Production ambayo amehusika, studio gani ambayo amehusika kutengeneza audio?
Kila kitu kimefanya na Mule Beke, ni jamaa ambaye anaishi hapa Des Moines na ana studio kubwa. Ndo jamaa tuseme Marekani mzima anajulikana. Na hiyo studio sio mchezo. Unaingia pale na unahakikisha una kipato cha kutosha. Ndio unaingia pale.
Mpaka sasa hivi hiyo ngoma yako imesha kuingizia kiasi gani? Labda imesha kufaidisha kwa kiasi gani?
Sawa. Ngoma yangu bado ni audio, sijaitoshea video. Siwezi nikasema imeshaniingizia kitu gani, but mimi nashukuru tu kwa sababu kuna kipindi ambacho nimepost nimepata pongezi nyingi sana. Bwana Rio, jikaze sana mwanangu, kazabuti, pambana nini, ngoma kali, tunakukubali mwanangu, hata kama bado unaanza, lakini kwa gisi tunavyokusikia, pambana mwanangu, ngoma itakuwa iko fresh sana.
Labda ningependa kufahamu kitu gani ambacho kilikuvutia wewe kufanya muziki.
Kwanza ngoja nikurudishe nyuma kidogo, ila samahani.
Yeah.
Rio kama Rio XL, mimi Kempo
XL. Wewe Kempo.
nimepiga kwenye bendi nyingi sana, lakini sikukuwa na uzoefu sana wa kuimba. Nilikuwa mpiga drums sana, nilikuwa nacheza sana.
Yaani tuseme ulikuwa dance.
Yani tuseme nilikuwa dance na mpiga drums sana. So lakini wakati niko camp hivyo hivyo kukakuwa kuna mtu ananisukuma kama vile ananipush kidogo Bwana vipi bwana, anaanza kuimba nini No, nikaanza kujaribu jaribu kidogo kidogo. Nikakuwa najaribu kidogo kidogo, nikakuwa najaribu kidogo kidogo. Lakini wakati nimefika Marekani kuna mtu mwingine akanisikia akasema, bwana mimi naona kama vile una kipaji fulani, unaona kama vile unaanza jaribu kuimba nini.
Unaweza kuimba.
Of course tunakuona una performance nyingi sana kwenye maharusi, performance nyingi sana kwenye sikukuu za au sherehe mbalimbali za kina Liberia, wa Sudani, wa ndugu zetu, watu ambao tuko wote wa Afrika, una perform sehemu nyingi nyingi sana. So kwa hiyo ukasema hapana, tukikusikia wewe ni kama vile una kipaji fulani cha kuimba.
Unaweza ukaimba. Umezungumzia kuwa una perform kwenye sherehe nyingi. Au tuseme wewe ni mtu ambaye una perform kwenye sherehe za watu.
Okay.
Zile sherehe unapoenda perform huwa zinakuingizia au huwa unafanya tu kusaidia?
Vizuri sana, unaniuliza swali nzuri sana tena sana. Unajua nini nikwambie ndugu yangu? Unajua mziki hapa Marekani unabidi utumie akili sana. Sio kama wale wenzetu ambao wapo Tanzania. Sitawataja majina lakini wasanii wakubwa sana.
Kweli kabisa.
Wale wanatumia akili sana. Ngoja hata niwataje majina wakina Diamond.
Hao ni ma legend.
Ngoja ndio nakupeleka sasa.
Huwezi kuweza kuwazungumzia. Yaani Diamond ni maji.
Wakina Alikiba, wakina Harmonize, wale wanatumia akili sana kimziki. Ngoja sasa nikupeleke mziki hapa kwetu Marekani namna gani unavyokwenda.
Nimependa hiyo kizungumzia hiyo.
Wasanii wapo wengi kibao mno. Tuna wasanii maelfu na maelfu hapa Marekani. Kila state utakuta msanii. Ukienda kila state unakuta msanii. Je, usanii wetu tunapata mapato? Usanii wetu ambao tunatumia hapa Marekani tunaingiza au tunapoteza tu?
Kweli.
Hata sasa nikwambie kitu ambacho wasanii wetu ambao wanafanya. Mimi ni msanii.
Ndio.
Sawa. Sisi tulikuwa zamani tulikuwa na kiongozi wetu anaitwa James Bushiri Lombe. Ndio alikuwa kiongozi wa kama ulikuwa unajua kundi moja ilikuwa inaitwa Lonyondo Group.
Kwenye group.
Sawa, Lonyondo Group ile ilikuwa mpaka leo wanaita timu ya taifa. Kwa nini wanaita timu ya taifa? Kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa inajiingizia kipato. Mimi nasema na niko nasema mbele yenu hapa, hakuna msanii wowote ambaye ashawahi kuingiza pesa hapa Marekani kama vile mchezaji wa dance kama vile Lonyondo Group. Never, hakuna. Na kama yupo apandishe kilolo juu, nani mkono juu. Hamna.
Sasa umesema ndio, tuendelee.
Ngoja sijamaliza, ngoja nikupeleke hapo hapo. Msanii unaingia studio. Msanii unatosha audio, unagharamia ile audio, bado video. Sawa, bado watoto wa watu wazuri warembo, itabidi wagharamia watoto wangae. Ile yote nini ni pesa, sio kwa bure. Mshiko unatoa. Unakuta msanii anagharamia mziki wake au video yake au audio yake kama vile tuseme 4000.
Ndio kabisa.
Ile inaenda tu hivyo hivyo. But sasa ni njia gani ambayo wewe msanii utatumia ili urudishe zile fedha? Sasa unapaswa kutumia akili. Ngoja sasa nikwambie kwa nini Lonyondo wanaita timu ya taifa. Lonyondo mtu akituita kwenye harusi yake, bwana mimi na harusi, hebu njooni huku mperform kwenye harusi yangu. Kama kuna 1500 pale sikanyage kwenye harusi yako. Kuna kipindi ambacho hata 2000 ilikuwa nafika.
Okay.
Watoto wa shule hawa ambao wako college, university, eh? Wale kuna invitation fulani tulikuwa tunapata, yani tuseme wanaita Lonyondo, kuna wanafunzi watamaliza shule huku. Kwa hiyo tunawaombeni mje, tunapata ile barua tunaenda kule. Wewe unajua tutalipa shilingi ngapi? Pesa nyingi, haitakosa kufika 3000. Sasa unakuta ndio maana Lonyondo tunaita timu ya taifa. Juu ni timu ambayo inaingiza, haipotezi bali inaingiza. Wewe unaita kwenye harusi yako, hebu ukipiga kwa mwaka mmoja Lonyondo ifanye harusi kama 30 au tuseme 20 au tuseme hata 15.
Pesa ndefu. Pesa ndefu sana.
Wewe unajua inaingiza ngapi?
Pesa ndefu.
Hebu tuambiane. Najua kuna wasanii ambao watanisikia kwenye hii interview.
Pesa ndefu sana.
Sijamtaja msanii wowote yule, lakini nasema hivi kuna wasanii ambao watanisikia kwenye interview. Watumie akili namna gani ya kurudisha fedha zao. Yes, watumie hiyo akili.
Kabla tujaenda mbali, sikate kauli. Ushauri gani ambao ungependa kuwapa wasanii wenzio sasa?
Vizuri sana. Shauri ambapo nitawapa au shauri ambao nataka kuwaambia wasanii wenzangu ambao wanafanya muziki. Hapa tuna wasanii wakubwa ndio. Hapa tuna wasanii hata wasanii wengine wakitoka Dar es Salaam waje hapa Marekani.
Bwana, nitakwambia msanii fulani, msanii fulani wakipanda kwenye podium wataharibu mambo. Nawajua na mimi nawaamini. Ninaongea nao masaa zote zile. Mimi nawapenda na ninawaamini kweli. Kwa nini mimi nawaamini? Kazi ambayo wanafanya. Lakini kuna muda nawasikilia huruma kwa sababu kuna vitu ambavyo wanapoteza.
Kazi nzuri. Nyumba waingizi.
Hawaingizi. Acha wale wasanii wetu wa ndugu zetu ambao wako Dar es Salaam, wale wameshapita, wameshafanikiwa wale. Wale wana njia nyingi za kuingizia pesa. Katika maisha usikate tamaa. Hata huko Marekani asema watu wanasema kuna watu mmoja nawafuata kwenye Facebook wanasema wasanii wanakuwa wengi wakimbizi.
Ndio.
Wasanii wanakuwa wengi. Of course ukiangalia wasanii wakimbizi tuko wengi kibao.
Kweli kweli. Kibao. Ndio.
Lakini pamoja na hiyo wewe hutajua wasanii tunazidiana namna gani tunaingiza.
Ndio. Tunaingiza. Kila mtu anakipata.
Kila mtu na ujanja wake hapa. Mimi RIO naitwa RIO XL. Bana baleli ndonge bakela mpaka sukari bafanta. Sita kudanganya.
Ndio.
Mimi hapa ninajua namna gani ya kutegesha pesa. Mimi ninajua namna gani ya kuingiza pesa.
Mafanikio gani ambayo umeshayapata kwenye kazi yako ya muziki?
Mengi sana. Mengi sana. Siwezi nikasema mafanikio hadharani eti kwamba mimi RIO labda kwenye pesa ambayo nilikuwa napata muziki wangu mimi nishakafanya hivi, never. Siwezi nikakwambia hiyo ni siri yangu. Yeah, but najua ujanja jinsi namna gani ya kushika pesa hapa Marekani.
Sasa mimi nataka, najua kuna wasanii wengi ambao unafahamiana nao na unawafahamu wasanii wenzio vizuri. Ningependa nipe top 5 yako ya wasanii watano ambao unawakubali hapa Marekani.
Mimi na wasanii wangu nawapenda. Na wao wanajua kabisa nawapenda. Hata kama wanakuwa na mkokotano fulani wao kwa wao, na nitawaambia waache hiyo mkokotano.
Yeye iko sagi si ndo kazi.
Bwana mimi nampenda kwanza wasanii wangu ambao nawapenda nitawataja jina hapa.
Napenda nipe watano.
Wasanii watano. Aisee, mbona wengi sana hao?
Top 5 yako kwa wasanii wa Marekani hapa.
Bwana sasa nikijaza kwanza peke yangu.
Ukijiacha wewe. Usijiweke.
Na kwani mimi najikubali kwanza peke yangu, wewe unanitupa.
Najua ni namba 1 kwa hapo jitoe.
Vizuri sana. Martin Classic.
Martin Classic,
Kijana wangu yule Mandy Classic.
Mandi Classic, huyo ni namba 2 kwako.
Watu waelewe hizo jina zipo tofauti eh.
Martin Classic, Mandi Classic. Hao ni mapacha au?
Si mapacha, basi ni majina tu imekumbana ikafanana hivyo.
Tuendelee, nipe namba 3.
Mandy Classic, Martin Classic.
Martin Classic. Okay, nipe namba 3.
So, au ni kwanza ni wasanii wangu napenda Maggie Bushiri.
Magi Bushiri namba 3 wako.
Sister, she's my sister and then she's my shemeji. Shemeji yangu yule nampenda sana. Hao ni watatu hao.
Namba 4 kwa nani?
Namba 4. I say kuna dogo mmoja hapa na dogo zangu hapa Dimoe wanafanya vizuri. Telvo anafanya vizuri.
Telvo.
Kuna dogo mwingine anaitwa
Mr. Nobody.
Mr. Nobody. Kijana anafanya vizuri. Yeah.
Labda nirudi kwako, umewapa nafasi hizo kwa sababu ya undugu au kwa sababu ya kazi nzuri wanaoifanya?
Sijampa mtu au sijampenda mtu kwa sababu tumeishi sehemu moja Iowa au tumeishi sehemu moja Kimpo, hapana.
Sawa, hao ni ndugu zako na umewakubali. Ningependa utoe ushauri wako kwao, kitu gani au njia gani wanaweza wakazitumia ili mziki wao uweze kuwa unawaingizia kipato, watokane na ile hali ya kuwa wanaharibu kila siku, wanaspendi kama ulivyosema 500, 5000, 4000, watokane na ile hali na wao wanaingiza kile wanachokitoa kinarudi pale kilipotoka.
Kazi yao. Ushauri wangu kwao. Na ukiangalia baadhi yao ambao mimi nakwambia, ambao nataja majina yao, nishagawahi kuongea na mmoja wao. Nikamtia chini nikamwambia, dogo, angalia. Unafanya kazi nzuri sana. Lakini angalia njia ambayo unaweza kupita kwa narudisha kipato chako. Dogo kweli alinisikiliza. Na mimi mwenyewe nakumbuka kuna state ambayo tulikutana, mimi nikafanya nguvu yangu yote, nikakumbana na dogo, nikamwambia dogo, tukule hii deal. Kuna dili zipo hapa Marekani za kula pesa zipo, lakini mpaka kwanza ujue zile njia. Okay, wasanii wapo Dar es Salaam, si ndio nimekwambia wasanii wengi Dar es Salaam. Hivi unajua ni wasanii wote Dar es Salaam wanaingiza pesa? Never.
Sio wote.
Si wote. Lakini zile connection, kuna connection fulani ambazo zinasababisha wale wasanii ambao wako Dar es Salaam, wale ambao ni wasanii wakubwa, wanaingiza zile pesa. Na ndio kama hapa hapa Marekani ni hivyo hivyo. Sawa? Kuna zile ambazo zinakuja chini kwa chini ili wao uzigundue inakuwa ni shida sana.
Kuna swala ambalo wasanii wengi wa hapa wanapenda kutumia, wanasema kuwa mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake.
Kwa kamba yake.
Sasa wenyewe mziki wanaofanya ni mziki wa Kiswahili, ni mziki ambao unahusu jamii yetu ya Kiswahili.
Sawa.
Na mtu ambaye anaweza akakualika au mtu ambaye anaweza akakubook ukaperform kwenye sherehe yake lazima awe Mswahili. Sasa unahisi kuna mtu ambaye Mkongomani ambaye anaweza akakubali kuingiza mkono wake mfukoni akatoa kitu cha dola 2000 akakulipa wewe msanii kwa sababu ya kuperform kwenye sherehe yake?
Oh, sawa, unaongea jambo nzuri sana. Okay. Mimi nishawahi kwenda kuperform Canada.
Ndio.
Mimi nishawahi kwenda kuperform Canada.
Perform Canada. Kwa ajili
Ndio maana nakwambia connection fulani. Kama una connection huwezi pata hizo issue. Mimi nishawahi kuperform hapa Des Moines kwenye nani ilikuwa ni pali fulani ilikuwa ni mix, ilikuwa wa Liberia, wa Sudani, ilikuwa ni wa Afrika.
kwa Afrika lakini.
Sasa wewe utapata ile issue kama wewe hauifuatilii au kama hujulikani kivizuri.
Hapana.
Kwa unakuta ile issue na kukuta bana, yo kuna issue fulani hapa eh. Mle kuna watu ambao hawasikii Kiswahili. Unajua ndugu zetu wanaongea English, okay? But ile muziki wako tu unawavutia tu. Acha nikwambie kuna wasanii ambao wako Kongo wanakuja kuimba kwa Marekani kwenye nani za wazungu wanasema English. Mbona wanapenda ule muziki wa Kongomani? Na wanaenjoy hata kama wasikii lugha. Muziki, kuna mtu anaweza kaenjoy na muziki wako na asisikie lugha.
Imeeleweka.
But akaenjoy tu. Anafurahi mpaka anacheza, anaenjoy. Na sikii lugha.
Umeongelea connection. Sasa zile connection wanazipataje?
Kwanza hawana wasanii wengi hapa hawana ma sponsor. Wasanii wengi hapa Amerika hawana ma sponsor. Na ile kwanza inaponza wewe msanii.
Wanaume hatusemi sponsor, wanaume tunasema manager.
Oh, I'm sorry, manager yani.
Sawa. Wewe uko chini ya uongozi wa nani? Una manager?
Manager kunimiliki.
Ndio.
Alikuwepo.
Alikuwepo lakini
Alikuwepo lakini sasa hivi hapana. Sasa hivi najiendesha mimi kama mimi.
kwa sasa
Of course Lonyondo ipo.
ndio.
Hebu nifuate vizuri. Meneja ni mtu ambaye anamwangalia msanii.
Ndio.
Msanii anafanya kitu gani? Msanii anapasha kuvaa hiki. Msanii ataenda studio atatosha audio, mtamgharamia hiki. Msanii ataenda kuperform sehemu fulani, yeye meneja yuko pale. Mimi meneja safari ya kwanza nilikuwa naye ambaye alikuwa anasimamia group nzima la Lonyondo. Meneja alikuwa na tunamshukuru sana kwa sababu alifanya kazi kubwa mno. Acha tumpongeze kwanza, nipige hata makofi kidogo. Davis Bushiri Lombe.
Umesema alikuwepo sasa, ila kwa sasa hivi hayupo. Nini kilitokea katikati yenu wewe na yeye?
Okay. Unajua kuna kipindi ambacho mtu anafanya kazi sana. But kuna kipindi anachoka eh? Ya Moto Bendi ilikuwa na Mkubwa Fella. Leo wako wapi? Mkubwa Fella iko sehemu nyingine. Na wao wanafanya kazi yao wengine. Wakina nani huyu hapa? Wasanii ambao walikuwa na Mkubwa Fella zamani ya Moto Bendi.
CMK,
No, hapana, kuna hawa Slay. Eh?
kila mtu yuko kivyake, wengine wako kijiji.
Sasa hivi wakina Slay wa wakina sijui nani wengine wale. Kila mtu wako kivyao sasa hivi. Kwa hiyo meneja amechoka. Akasema nimewaongoza, tumefanya mambo mengi. Kwa hiyo ngoja sasa niwaache na nyinyi mjikuze yani, eh? Yaani wewe mwenyewe sasa ujipeleke tuseme.
Amechoka baada ya kuona kitu anachotoa akirudi, au kachoka kaamua kuacha tu?
Si kusema kwamba akachoka labda hakukuwa anapata kipato. Never. Alikuwa anapata kipato tena kizuri cha kumpendeza na alikuwa ana enjoy kweli. Kwa sababu timu ambayo alikuwa nayo ilikuwa ni timu ambayo si ya mchezo, ikienda kwenye performance hivi utakimbia. Tukiingia sisi jembe pale mwanangu linalima sio mchezo.
Timu ya Lonyondo imeanza kufanya kazi au imejiunga mwaka gani?
Kitambo.
Kitambo.
Mimi nimekuja kuingia kwenye Lonyondo ipo tu.
Lonyondo ilikuwepo. Sasa kipindi hicho nadhani timu hazikuwepo nyingi.
Ilikuwa ni Lonyondo kwanza hivi.
Sasa
Wasanii wengi walikuwa hawajaanza muziki.
unahisi kwa sasa hivi timu zipo nyingi za dance za kufanya kazi na vijana wamekuwa wengi ambao wanafanya kazi ya dance. Uhisi kama hiyo inaweza kuwa changamoto moja kubwa ya kufanya Lonyondo iweze kushuka kiwango?
Hamna.
Kwa sababu ya
Nakataa tena nasema hamna. Kwa nini mimi nakataa hamna? Lonyondo ni watu ambao wanatumia akili sana.
hapo kwenye akili nataka nijue ni watu ambao wanatumia akili sana.
Tuna ujanja fulani kwenye group ile group letu.
Tuna ujanja fulani.
Ujanja gani ambao mnautumia ambao wengine hawaufahamu?
Ujanja ambao siwezi nikasema kwa sababu nikisema na wewe utaiga, mwisho utaanza kupata mihela ambayo labda ndio Lonyondo inaingiza kwenye njia gani. Ila wengine watajifunza kivyao. Lakini nasema sijawahi mimi nasemaga hivyo, sijawahi kuona wa dance wengine ambao wanacheza sana asema umize sana Lonyondo, wapoteze Lonyondo, hamna. Ile ni timu ya baba.
Ni timu kubwa naikubali.
Timu taifa Amerika mzima. Hebu nenda hata kwenye ma YouTube utaona ni yenyewe ndio iko narusha hiyo inapeperusha bendera.
Lakini wanasema kuwa Lonyondo ni timu ya kitambo, lakini ukiangalia hata kwenye platform zao, mitandao yao hawana views. Unaliongeleaje hilo?
Mbona ukiongea hapo mimi nakusikia taibu ndugu yangu. Mimi sitaongea sana. YouTube unaijua, nenda check Lonyondo, watakuletea uone maviews ambavyo Lonyondo inapata. Nyingi tu za kutosha, watu wana enjoy ndugu yangu. Tusiongelee vibaya. Mimi sitaongea sana tena, labda nikiongea nijipendekeze ama. Ila watu wanaenda kwenye YouTube wanaangalia mambo ya Lonyondo, wanasema yes, ndio au hapana, wanafanya kazi nzuri au kazi yao haifai.
Nataka utoe neno moja kwa mtu ambaye yuko mtaani sasa anasema kuwa Rio ni mtu ambaye anapenda kujisifu, anapenda kujiproud vitu ambavyo hana. Napenda sasa umpe neno moja aishi nalo.
Vizuri sana. Unajua watu wanaongelea, mimi najiona, najipenda, napenda kujitamanisha vitu ambavyo mimi sina. Wanaongea vizuri, kitu ambacho mwanadamu anaongea huwezi kumkataza. Lakini acha nikwambie, katika maisha watu tumezidiana. Tumetoka sehemu mbalimbali, hata kama tumetoka Kempo, wengine tumezaliwa Uvira, Kongo huko, wengine Mafizi huko, mimi sijui whatever, sehemu nyingine watu wamezaliwa. But mimi maisha yangu mzima sipendaki kujiachilia.
Maisha yako. Maisha yako.
Mimi ile kidogo ambayo napata huwa narizika nayo.
Ndio. Kikosa na
Yaani mimi hata wewe mimi nikikosa hutajua.
ndio.
Utajua tu yuko fresh. But nikikosa mimi niko poa, nipate niko poa. But kitu ambacho nitaambia hata watu, mimi sio mtu wa kujiona. Ukizungumzia sana hata hapa kwetu Dimo, watakwambia Rio ni mtu simple sana. Mimi ni mtu simple. Mimi ni mtu ngoja, mimi ni mtu ambaye naongea na watu vizuri sana. Lakini ukitaka mimi Rio nikuchukie, ukiendelea tu kunifuatilia maisha yangu, mimi nakuwa adui yako. Kwa sababu ukiendelea huko kunifuatilia mimi maisha ni kama vile unataka kunichunguza kiundani, mwisho hata kesho utanipa sumu nitafariki.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kuwa ndugu yangu. Na hicho ndio watu waelewe. Rio ni mtu wa watu.
Yeah.
Napenda watu, napenda ukaribu na watu, lakini nikikugundua tu kama wewe ni adui yangu, hata salamu yangu hauwezi kupata.
Bwana Rio, umeshawahi kukutana na comment yoyote ambayo inakuuliza kama unavuta bangi?
Sijawahi kuvuta bangi na sitawahi maisha yangu kuvuta bangi. Na sijawahi, na sijui nafanana aje bangi. Ngoja usikate kauli. Kuna kipindi ambacho tunafanya kazi ya Lonyondo, watu walikuwa wanasema wale wachezaji wote wa Lonyondo ni watu wanavuta bangi. Na imagine, na tulikuwa na mabinti, tulikuwa na wanawake, watoto wa watu, watoto wanaenda shule, watoto wanaheshimika hapa, watoto wana mafamilia zao, watoto, mtoto, mtoto, mtoto.
Ndio.
Na mtoto anaheshimika kwa watu. Lakini imagine watu wanasema Lonyondo wachezaji wote mle wanavuta bangi. Ngoja, kuna interview moja Don TV iliwahi kumhoji kiongozi wetu James Bushiri. Hii maswali ambayo unaniuliza hapa ndugu yangu ndio maswali ambayo waliwahi kumuuliza hata nani? President wetu James Bushiri. Sema oh, timu ile timu yako wewe wachezaji wote mle unawavutisha bangi, wanavuta mabangi, wanakunywa mapombe ovyo, lakini sivyo ndivyo.
Sasa ukisikia comment kama hiyo waga inakukata kiasi gani?
Nachukulia poa kama kitu ambacho mimi sifanyi waje nisumbue, na kile kitu ambacho mimi sifanyi
Umesha kwenda kwa mganga ili mziki wako uweze kufika mbali zaidi?
sijawahi kwenda na sitawahi kwenda. Lakini acha nikwambie, ukikuwa na talent tu, wewe mwanamuziki ukikuwa na talent unajiamini. Mimi najiamini.
Tuseme hauamini sana kwenye uganga.
Amna ya kazi gani? Watu wanasema oh, wale wasanii wa Dar es Salaam wanafanya muziki wanaenda kwenye mambo ya kuzini ya uganga.
Ndio.
Basi hata ukiambia leo naenda kwa waganga, mimi sio mtu wa kwanza kuambiliwa, mimi haitanisumbua. Juu kuna wasanii ambao wameshafanikiwa maisha wanaambiliwa vile, na yeye asumbui.
Tumeongelea mengi kuhusiana na yeye na tumeongelea vingi kuhusiana na Lonyondo, lakini ningependa turudi kwenye point ya mziki wako wewe.
Mziki unaofanya.
Sawa kaka.
Unahisi mziki unaofanya wewe, jamii inayokuzunguka inauchukuliaje mziki wako?
Muziki wangu ambao nafanya sasa hivi siwezi nikajua jamii inachukulia namna gani. Kwa sababu jamii ndio nasikia. Mimi nafanya kitu kizuri, napeleka kwa jamii, jamii nasikiliza, basi napewa pongezi tu. Eh bwana, pongezi sana. Tumesikia nyimbo yako mapenzi kitu gani? Ah, I see. Mbona unatufanyia surprise hiyo? Bwana tulikuwa tunategemea. Kaambia bwana tunapima, tunajaribu. Tuangalie kama na sisi tutasogea mbele. Mimi na nyimbo moja tu.
Nyimbo moja.
Na bado iko kwenye audio mapenzi kitu gani? Lakini nishaambia mashabiki wangu, ninawaahidi 2021 ni kombora juu ya kombora, kombora juu ya kombora.
Nimependa sana.
Yes.
Nikisema tuiongelee nyimbo yako ya mapenzi kitu gani?
Awa.
Labda kwa yule anayekusikiliza sasa, ningependa apate vionjo kwanza ili apate ule mzuka kwenda hata kwenye YouTube akaichungulie.
Ah, okay.
Nakupa nafasi ya kupata kakionjo kidogo.
Ah, vizuri sana. Nyimbo nimefanya na Petit Mauzo.
Mauzo, wale wasiomfahamu Petit Mauzo ni nani?
Alikuwa anaimba kwenye Malaika Music Band na ndio kwenye anaimba. Unaweza ukaisikiliza, najua wanaitia hapo tu.
Rio DiCaprio.
Ah. XL. Bana baleli ndonge bakela pakaso. Ai.
Nilikupenda ukaniona mimi sio maana, nikakupa moyo wangu wote, badala ya yote, lakini ukaona ya kwamba mimi sifai mami. Wewe haya mapenzi yananipeleka wapi? Mama, haya mapenzi yanaumiza moyo. DJ Double Mix, mwana Yugose, my big boss, Dave Bushiri l'homme.
Awa.
Babu Bomba, Yoka Petit Mauzo.
Mapenzi kitu gani yanaumiza wanadamu? Jamani, nenda wapi? Boro.
Ngoma ni kali, ngoma ni kali, ngoma ni kali.
Babu sio mchezo. Hiyo imepigwa vyombo vya kila aina.
Ngoma ni kali. Hebu niambie hatua mpaka ukakutana na Petit Mauzo ilikuwaje hiyo?
Kidogo ilikuwa ngumu.
Kwa ngoma.
Unajua wale ni wasanii ambao wameshakuwa level za juu sana. Ilinisumbua mno na haikuwa rahisi. So haikuwa rahisi sana. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni vigumu kwa kumpata Petit Mauzo. Kiukweli, acha niongee hivyo, ilikuwa vigumu sana.
Nani alikuunganisha mpaka ukakutana naye sasa?
Yeah. Petit Mauzo, kuna mtu ameunganisha na Petit Mauzo, lakini siwezi nikamtaja jina. Si unajua kuna vitu ambavyo ni vya ficho nini. But kuna mtu ambaye ameniunganisha naye nikampata, akaniambia bwana vipi unamhitaji Mauzo? Akasema yes, mimi namhitaji Mauzo, nifanye naye kazi. Nikamwambia poa. But itachukua muda, unajua wale kuwapata inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo jamaa akafanya mikakati yote, utaratibu. Mwisho akanitafutia namba yake, akanipa namba yake nini, nikaanza kuongea naye. Kwa hiyo unajua ni mtu ambaye anafanya muziki na alikuwa yuko busy sana. Anaambia bwana, wakati nimempata kwanza, kaambia bwana, wewe nani? Nikamwambia mimi RIO. Rio wapi? Nikamwambia mimi nipo USA nini. Nikamwambia bwana, niko busy kidogo, tutakupigia baadaye, vitu kama hivyo. Lakini kaendelea kuvumilia tu nini, nikakuwa mpole sana, namcheki jamaa hata kama nipo sehemu zangu natulia nyumbani namcheki nini, anaambia poa basi tutafanya kazi nini, usijali sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukafikia kufanya kazi nini. Yeah.
Ile kumapproach mpaka afikie hatua ya kukuelewa kabisa ili hadi kufanya kazi na yeye ilichukua muda gani?
Kama hata miezi miwili hivi yani. Tuseme miezi miwili, na kuna mtu ambaye aliingilia kati sana, ndio maana tukafanya kazi pamoja. Kuna mtu ambaye aliingilia akapeleka mambo sawa, ndio tukafanya kazi pamoja.
Yaani ilikuwa ngumu sana yeye kumpata.
Ilikuwa ngumu kumpata. Anakuwa yuko busy na kufanya kazi. Unajua wanakuwa na mashow, performance nyingi sana kule kwao. Kwa hiyo anakuwa yuko busy na muziki wake.
Kuna wasanii wengi hapa Marekani, labda msanii gani ambaye ushawahi kufikiria anaweza akatokea kwenye ngoma yako au unaweza ukafanya naye kazi?
Sawa.
Yeah.
Wasanii wapo wengi wanafanya vizuri sana. Wasanii wapo wengi wanafanya vizuri sana na Kuna kijana ambaye ni kijana ambaye nampenda sana, anafanya kazi na tunawahi kuongea sana kama mimi na tutafanya nyimbo pamoja, lakini hatukukaa chini tukaiongelea sana hivyo. But tukakaa chini, akanipigia simu au nikampigia simu, tukakaa chini tukazungumza, tufanye kazi pamoja, vitu kama hivyo. Lakini tukipata muda tutaizungumzia, lakini sasa hivi bado kijana yuko busy na mimi bado nipo busy na mambo yangu. Bado angali busy na muziki wake na mimi bado ningali busy na muziki wangu.
Na uko busy na kwako.
Lakini tukisha kuwa sasa tumefikia mwafaka wa kufanya ngoma pamoja, tutafanya.
Umeshapokea simu yoyote labda ya msanii anahitaji collab na wewe?
Yes. Nishagawahi kupata. Lakini nikamwambia bado sijakuwa tayari.
Bado uko busy.
Nikamwambia bado nipo busy kabisa.
Sasa mfano Martin Classic, Mandi Classic, hao watu wanagombea urais, alafu una nafasi ya kumchagua mtu mmoja, kura yako ingeenda kwa nani?
Swali ngumu sana hilo.
Ndio.
Mandy Classic, Martin Classic.
Martin Classic, wote ni classic ya sasa urais,
Na wote wanagombea urais, naweza nikamchagua nani?
kura yako inaangukia kwa nani hapo?
Aise wote wale majamaa zangu.
Ni majamaa zako.
Mandy Classic, Martin Classic, wale wote mimi naongea nao fresh sana kimzu. Yaani washikaji mno sana.
Sasa una nafasi ya kumpa mmoja kura.
Yaani ni bora nisigombee kabisa yani. Yaani ni bora nisigombee kweli, alafu naambia ni bora nikazangu nyumbani, watu wengine wakaanza kugombea. Juu siwezi nikampa kura Martin Classic, nikampa Mandy Classic, au nikampa Mandy nikamwima Martin Classic. So kwa hiyo ni bora nisiende tuseme kugombea, siwezi nikagombea yani.
Safi, safi. Ngoma nyingi sana tumeona zimetoka mwaka jana 2020 mpaka sasa hivi.
Of course.
Kuna baadhi ya wasanii wameendelea kudondosha ngoma juu ya ngoma. Naomba nipe ngoma moja ambayo unaikubali wewe kutoka kwa msanii yoyote hapa.
Mimi na wasanii zangu, tuseme, nina wasanii wangu wawili ambao mimi yani nawapenda, sijui nawapenda kwa nini. Mandy Classic, Martin Classic. Vijana wangu poa sana wale, wako vizuri sana.
Wako vizuri, nakubali.
Yaani wote wanafanya kazi vizuri. Ukiangalia Mandy Classic alifanya muziki mzuri hapa. Ukiangalia Martin Classic alifanya kazi nzuri. Na nyimbo zao wote mimi nazipenda. Alafu ukiangalia kuna nyimbo moja ya udogo nani Martin Classic, I'm sorry.
Sorry.
Dogo kuna kipindi brother bwana bana, I'm sorry naniwaga sana.
Bonge moja la ngoma ile.
Yaani ile I'm sorry naelewaga sana kitu.
Unaielewa sana.
Na kuna ile ya Mandy Classic, ile ya aise, hii hapa alimba na nani hapa? Alimshirikisha nani? Martin Classic walikuwa yes.
Oh, fresh ma. Naielewa sana pia.
Ile naipata, ile naikubali sana. Yeah, kubali sana.
Sasa ukiambiwa kati ya hizo ngoma mbili ambazo umetaja hapo, kwa sababu ni ngoma ambazo unazielewa sana na ni ngoma za wanao wasanii ambao unawakubali sana.
Yes. Yeah.
Sasa chagua ngoma moja ambayo unaweza ukaipigia remix hapo.
Zote.
Umepewa nafasi ya kuchagua ngoma moja.
Ni zote tena. Ndio wote washikaji wangu wale na wanafanya vizuri.
Mnyama Rio.
Nyawa sana Mnyamwezi. Jamaa zangu wanafanya kazi vizuri.
Okay, hii ni Don TV ndani ya mjengo, niko na kakangu hapa Rio DiCaprio XL.
Bana bali nyonge bana.
Yaani ni kubwa kabisa.
Yaani kitu kikubwa sana yani. Mtu mkubwa.
Ameweza kuongea mambo mengi sana. Sasa nakupa nafasi ya kuambia neno moja la mwisho wale mashabiki zako au wale pia wasiokuwa mashabiki zako, wape neno moja la mwisho na nini la kuambia
Mimi napenda kwanza mashabiki zangu. Wananifanya mimi nijisikie kuwa juu sana. Bila wao mimi leo singekuwa. Bila wao kama mimi singejulikana, kwa sababu wao ndo wananifanya mimi nijulikane Rio kama vile Rio.
kwa hapa kwa ajili yao.
Na niko hapa na nawaahidi sana 2021 2021, yani vitu vitakuwa ni vikali mno sana. Ni balaa, ni balaa. Penzi letu ni balaa. Sisi tunajaribu hata kama tunaomba mafua nini, lakini kuna bonge la nyimbo linakuja mwanangu. Yaani wategemee
Wategemee album au itakuwa ni back to back?
ase. Yaani sijui nisemeje kabisa, yani juu hali ya hewa nitachafua hali ya hewa. Sasa hivi nakuja na yani nitakuja kitu tofauti.
Itakuwa ma audio au itakuwa
Audio video, audio video sasa hivi yani. Kwa sasa hivi nina manager sasa hivi.
Ambaye ananiunga, ananishika mkono, hataki utani, ananiambia ndugu, sasa hivi ni kitu kwa kitu, kitu kwa kitu, kitu kwa kitu.
Kwa hiyo 2021 tutegemee kuona tu kwenye music au mambo ya dance.
Yes. Mambo ya dance sasa hivi nimepunguza. Nimepunguza kwa sababu nataka kwanza ni focus na muziki. Nataka focus na muziki. Na bila hata hivyo mimi wananipa dili nyingi. Kukikuja dili nitakula. Naenda kuperform nyimbo zangu au nyimbo yangu na tena na vitu vyangu, kazi inaenda, hela inatia mfukoni.
Upo Instagram,
Yes, naitwa Rio DiCaprio.
YouTube,
Hiyo hiyo natumia.
Facebook,
Rio DiCaprio.
Snapchat,
Sinaga. Ndo natarajia kufungua laki.
Telegram,
Ndo natarajia kufungua.
TikTok.
TikTok nilikuwa nayo lakini kuna tatizo fulani imetokea, nikaiblock kwanza kidogo. Yeah, nilikuwa naitumia TikTok alafu nilikuwa naipenda sana.
Bana, mjomba yupo Instagram, yupo YouTube, pia yupo Facebook.
Facebook. Yes.
Unaweza ukamcheki pale ili kuangalia mambo yake mengi zaidi. Mimi sina la ziada, langu jina mimi naitwa Juma Kasanda Mali ya Mungu. Leo utakuwa umetisha zaidi ukiniita Green Apple Official. Hii ni Don TV.